Basi sawa, na nimekusikilizisha hapo kazi umesikia wakati tunaanza tu hapa, inaitwa WEUPE ya Motra, na hii ndio imefanya tujiulize maswali mengi kama PlanetBongo. Kitu gani kimemsukuma kuandika ngoma ya WEUPE? Motra tumemtafuta, amenyosha maelezo. Huyu hapa.
Kwanza watu wanatakiwa waelewe kwamba wao ndo wamenifanya nianze kuiona kwamba WEUPE ni diss. Mi kwangu WEUPE sio diss, ndio maana inaitwa WEUPE Motra the Future, imefanyika kwa Mr. T-Touch. Sijaandika mbele pale labda WEUPE diss. That's not a diss. Ile ni ushauri tu. Unajua hip hop ni shule ya bure. Mtu yoyote unaweza kumshauri kivyovyote ambavyo unajisikia. Ule ndo uwanja wangu wa mimi kujisemea. Mimi ningekuwa ni mwandishi wa habari ningeongea kwenye habari zangu vitu kama vile maoni yangu kama yale. Unapokuwa wewe ni msanii au unapokuwa ni kioo cha jamii, kuna watu wengi nyuma yako wanakuangalia. Uwe una followers wawili ama watatu, niamini mimi, kuna watu nyuma yako wanakuona kama wewe, wanatamani kufika kuwa kama wewe. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mzinguaji, jua kabisa una watu kibao nyuma yako ambao watazingua kwa sababu wewe ulizingua. Unanielewa? Kwa hiyo sometimes ni kukumbushana, tunakumbushana kwa sababu tunapokumbushana tunapata pia nafasi ya kugundua na kujibadilisha na pia kuchallengeana. Mimi watu wasisahau kwamba mimi ni msanii ambaye nilikuwa katikati yao. Mimi nimekulia Kilingeni, nimekulia Sua, nimekulia kwa Weusi, nimekulia sijui Bongo Flava kwenye hip hop. Yani mimi niko hapo katikati. Kwa hiyo mimi michongo yote naiona. Kuna kipindi fulani nishakutana na mabro, nimetoa The Future Volume 6. Walikuwa wanahisi kama nimewadisi kwa sababu wao walitoka kuwadisi Weusi kipindi fulani. Baadhi ya kaka zangu hapo walikuwa wawili ambao sasa mimi nikawa najiuliza kumbe hichi kitu wanahisi kama mimi nitakuwa nimeingilia, kwamba wanaogopa kwa sababu wanajua wale mabro hawezi kuwadisi. Kwa hiyo wakawa wanahisi kama mimi nikiingilia labda nitawadisi au nitawaharibia mchongo au itakuwaje au sijui, unajua zile kama kwa sababu mimi wanajua tayari nawafahamu kiundani na wajua. Sikuona umuhimu wa kuwadisi au kuongelea kipindi kile hicho kitu kwa sababu nilikuwa naona watu labda sio serious au labda ni vipi, lakini siku zinapozidi kwenda nazidi kuona kabisa hichi ni kitu ambacho wao kwanza hakiwapi manufaa. Huwezi kufanya eti mlikuwa mko kwenye kundi fulani limevunjika, mmeingia mmeamua kujichagua wachache, mmetengeneza kundi lenu afu mnakuwa tena ni kundi la kudisi. Hamwezi kufanikiwa bro. Tena Bongo isi hamwezi kufanikiwa. Yaani mngetengeneza tu mabenga yenu yaende, mpate mashows, mtafute distribution. Kuna siku hizi kuna madistribution, kuna manini, tafuta hizo vitu, tafuta mamichongo, ma NGOs kibao nini, engage in kwenye huo mchongo wa NGOs manini, mpate hela, maisha yenu yaende. Hamna familia nyie, hamna wazazi, hamna ndugu, hamna watoto. Kuna wengine hapo tunasikia hadi mpaka sasa hivi wana miaka karibu 40 wanakaa bado kwao, bado wanaendelea kudisi watu. Hem, tafuteni kazi za kufanya. Hicho ndo kitu mimi nimejaribu kuongelea, nimejaribu kuelezea. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaona mimi nime disrespect anajisahau kwamba pia na mimi ni mwanadamu ambaye naweza kumuelewesha hata kama ni mkubwa wangu, kwamba ukiwa ni mkubwa inabidi pia uheshimu wadogo, ukiwa ni mdogo pia inabidi uheshimu wakubwa, ili pia mdogo akuheshimu wewe mkubwa, inabidi na wewe mkubwa uheshimu wadogo. Amechukulia mimi ni mwadisi, mimi nimeongea, that's hip hop. Kama wanaweza kuingia studio kanidisi fresh, kama hawawezi si dangu mimi sio kudisiwa na mtu eti kama atafuta kiki si unafanya nini. Nimetoa zangu goma langu, basi liende, watu wasikilize, wa enjoy muziki mzuri, wa enjoy hip hop. That's hip hop. Hip hop ni kumweka mtu sawa.
Wakati Motra ana release kazi inaitwa WEUPE, wakitajwa tajwa baadhi ya watu ndani yake, na wengi wetu tukifikiri ni kama diss track kwenda kwa Kikosi Kazi. Umemsikia pia mheshimiwa mbunge Mwana FA naye pia akijaribu kuwapa challenge kikosi, kuambia msikae kimya bro.